Kangomba imerudi na imerudi kwa kasi kweli kweli kwenye korosho. Naomba viongozi wote tuwalinde wakulima. Kangomba inampiga mkulima kweli kweli sana. Mimi naweza katoka mjini huko nikaja nikaanza kutanguliza hela bei ndogo, alafu baadaye nikaja nikauza. Jamani, tusaidieni, tusaidianeni viongozi wote, hasa wale elected officials. Tusaidiane kuhimiza wakulima, msikubali kangomba. Na wanaonunua mjue mnaenda kumnyonya mkulima, na matokeo yake kilimo hiki hasa cha korosho kitadidimia sana, kwa sababu mkulima asipopata fedha nzuri next time hatafanya vizuri, hatalima vizuri. Kama alivyosema serikali ya awamu ya 6 ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan imetoa viuatilifu kwa wakulima. Na juzi katibu wa Chama cha Mapinduzi alipita hapa, katibu mkuu kawahakikishia tena kama alivyofanya Mheshimiwa Waziri Mkuu pale Lindi, hivyo mmepewa, zalisheni, hamtalipa. Hasa anayekuja kuzunguka kwenda kupata pata zile benefit zile, anaangusha hata juhudi za serikali.
Mfumo uliotumika kuhakikisha wakulima wa korosho wanapata pembejeo bila kwenda benki kukopa fedha, hiyo ruzuku na ruzuku iliyotolewa na Rais wa awamu ya 6 Mama Samia Suluhu Hassan. Isingekuwa ushirika, tusingekuwa na uwezo wa kumkonvinsi Mheshimiwa Rais kuhakikisha hili jambo linatokea. Bilioni 60 na kitu zilizoenda kwenye korosho, bila ushirika tusingeweza kufanikiwa. Kwa hiyo sisi ni lazima tuulinde ushirika kwa nguvu sana. Lakini la pili, tunazungumzia pamba, ni kupitia ushirika, zaidi ya bilioni 30 ni ushirika. Tunazungumzia tumbaku. Mheshimiwa Waziri, kwa kufuatia maelekezo yako, kesho mimi nitakuwa na kikao na CRDB, tunamalizia kuhusu LC za tumbaku. Zaidi ya dola milioni 22 zinaenda kwa wakulima wa tumbaku, ni kupitia utaratibu wa ushirika. Kwa hiyo swala la ushirika ni swala ambalo halikwepeki na ni swala muhimu sana. Vyama vya ushirika vya korosho, mapato ya AMCOS na vyama vikuu, kama Mwenyezi Mungu atatujalia, tutafikia kiwango kile ambacho ulitupa target ya angalau tani 250,000 mpaka 300,000. Vyama hivi vitakusanya karibu bilioni 30. Vitapata bilioni 30. Najua mwaka huu wamefanya kazi kubwa sana ya kusambaza pembejeo, wana mizigo mikubwa, watabeba huu mzigo, watalipa kutokana na tozo zao, gharama za usafiri na vitu vingine. Ninafikiri kuna umuhimu wa mwakani katika mapato ya vyama vikuu vya ushirika kutenga tengo la maafisa ugani na vile vile kutenga tengo la kusaidia maafisa ushirika waweze kufanya kazi za ukaguzi na usimamizi wa ushirika katika wilaya zao na katika vyama vyao.